Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni kope lako sikio tuweze kusonga mbele. Raila Odinga ameweza kuondoka hapa nchini kuelekea upande wa Germany kwa ziara yake ya kikazi. Kila ambacho ameenda kukifanya kule, mtazamaji wangu, nitakueleza kwa undani. Lakini ndugu yake Raila Amolo Odinga, Mr. Oburu Odinga, ambaye ni seneta wa Siaya, ameweza kuachia ujumbe fulani kuelekea kwa viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Ujumbe vile vile ambao ameweza kutuma kuelekea kwa serikali ya Kenya Kwanza in general, ambayo inaongozwa naye William Samoei Arap Ruto. Mr. Oburu Odinga alikuwa anayazungumza haya wakiwa kwenye mazishi upande wa Homa Bay, mahala ambapo aliweza kumwakilisha Raila Amolo Odinga ambaye hakuweza kuhudhuria. Katika hafla ile, mtazamaji wangu, Mr. Oburu Odinga aliweza kuyaelezea mengi tena zaidi ambayo hata wewe utaenda kuyafurahia na wengine wataenda kushangazwa. Mr. Oburu Odinga, mtazamaji wangu, aliweza kusema kwamba kulingana na yeye, Mr. Raila Amolo Odinga, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, ni mchanga, mtoto mchanga kabisa ambaye anapaswa kuwa debeni kwenye kinyang'anyiro cha uraisi 2027. Kwa sababu kulingana na yeye anasema kwamba anaona Raila Odinga yuko na chance ya kuweza kuwa rais wa taifa la Kenya, rais wa awamu ya sita baada ya William Samoei Arap Ruto kuweza kumaliza miaka yake mitano na kisha aweze kuelekea nyumbani. Kulingana na Mr. Oburu Odinga, by the way, hii message ambayo ya Mr. Oburu Odinga ambaye alikuwa anazungumza, ambayo nataka niweze kukuwekea, alikuwa na muaddress Kalonzo Musyoka one on one, kwa sababu Kalonzo Musyoka siku za hivi karibuni amekuwa akilazimisha kwamba akuwe endorsed kama Azimio la Umoja wa Kenya flag bearer, yani yule mtu ambaye atakuja kupeperusha bendera ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Kalonzo amekuwa akisema kwamba liwe liwalo, kunyeshe kusinyeshe, ni yeye. Lakini Oburu Odinga, ndugu yake Raila Odinga mkubwa, ameweza kusema kwamba endorsement sio kitu cha kulazimisha. Endorsement inakuja kipindi ambapo wewe mwenyewe umekwisha onyesha ule ukakamavu, umekwisha onyesha kule kujitolea kwamba upo tayari, ukipewa ile bendera, ukipewa kile kijiti, utaweza kukimbiza kile kijiti kuelekea mbele. Mfano, hata mimi nimeweza kusikiliza hii speech ya Oburu Odinga na mimi nimeweza kuamua kukupea mfano. Hata mwanafunzi ambaye anatafuta sponsorship kule shuleni huwa first of all anaonyesha umahiri wake kwenye tasnia ya masomo, anaonyesha kujitolea kwake kusoma shuleni, ndiposa aweze kuvutia wale sponsors waweze kumpea uthamini, kwamba akiweza kupewa huu uthamini wa masomo atakuja kuleta alama ambayo ni nzuri. Hata huu ukiweza kuangalia kipindi ambapo banks za hapa nchini zinaamua kupeana sponsorship kwa wanafunzi kuweza kujiunga kidato cha kwanza, si unapata kwamba wanachagua wale wanafunzi ambao wako potential, Wale ambao wameweza kujizoelea alama nzuri 350, 350 and above. Kipindi ambapo unakuta kwamba zile banks zinapea hao wanafunzi udhamini, hata wao wanasema kwamba hapo mbeleni hawa watoto watakuja kukua watu wa maana, watakuja kusoma, watakuja kutia fora masomoni ili wakuje kutuletea faida. Na faida watakuja kusema kwamba niliweza kupewa udhamini na kampuni fulani, nikaenda nikasoma, nikapita kuelekea chuo kikuu pamoja na mambo mengine. The same as Oburu Odinga anapitisha ujumbe kuelekea kwa Kalonzo Musyoka kwamba ukitaka uweze kupewa udhamini ama uweze kupewa endorsement kama Azimio flag bearer, first of all Unafaa kuonyesha consistency. Hauwezi ukaketi kwa nyumba Mr. Kalonzo and then ukuje useme kwamba unataka sasa endorsement, kipindi ambapo unaelewa kwamba kura zinatafutwa mapema. Take an example, Mr. William Ruto alianza kupiga kampeni mapema. Sasa hivi huu ndio wakati mzuri wa Kalonzo Musyoka anapaswa kuweza kupita kwa Wakenya, aweze kuambia kwamba sasa mimi kwa sababu hii serikali imeweza kufeli, nikiweza kuingia mamlakani itakuja kutenda ile na ile. Lakini Kalonzo Musyoka hajaweza kulianza hilo, hajaweza kujionyesha kwamba iwapo atakuja kupewa hii endorsement atakuja kukua serious na kugombea kiti cha urais 2027. So Mr. Oburu anamwambia Kalonzo, you must show some seriousness for you to be endorsed. Nanielewa? And by the way, unajua kitu hichi kimeweza kunishangaza kipindi ambapo imeweza kubainika kwamba Raila Odinga atakuja kugombea kiti cha urais. Na sio tafadhali, Oburu Odinga ameweza kusema kwamba Raila Odinga ni mtoto. Just 70 something years, ni mtoto. Angalia kama rais wa Namibia huyu ambaye aliweza kuchukua mikoba ya kazi, akona 82 years, anaongoza taifa lake la Namibia sasa hivi, na Raila is just 70s, bado hajaweza kuzeeka. Inaonekana kwamba baba akikuja kupewa mikoba ya kazi anaweza akaliongoza taifa la Kenya. Mbona Oburu Odinga anasema kwamba Raila Odinga peke yake ndiye anaweza akashinda kiti cha urais 2027? It's because Raila Odinga ameweza kuonyesha some seriousness. Angalia kipindi ambapo ilikuwa ni ODM membership recruitment, amekuwa akipita hapa nchini akiwaambia wananchi kwamba mjisajili kuelekea kwa chama cha ODM ili ifikapo 2027 tuweze kuzungumza kwa sauti moja. Show me where Kalonzo Musyoka ameweza kupita na kuweza kuandikisha wanachama wake kwa chama cha Wiper. Hamna. Inaonekana kwamba Raila Odinga peke yake ndiye anaweza kamtikiza William Samoei Arap Ruto. I'm very sure muungano wa Kenya Kwanza wanataka Raila Odinga aweze kuendorse Kalonzo Musyoka, then iwe walkover kwao, iwe kasi rahisi kwao. And that's why ukiweza kuangalia mtu kama Oburu Odinga ameweza kupiga hesabu 1 2 3, ameona mtu peke yake ambaye ataweza akamfanya William Samoei Ruto aweze kufanya kazi kwa hii miaka 5 hapa katikati ambayo yuko mamlakani ni Raila Amolo Odinga. And Raila Odinga has the potential to become the sixth, kuniradhi, the sixth president of Kenya. Because ukiweza kuangalia kwa utawala wa Kenya Kwanza, wameweza kuwafilisha wa Kenya. They have failed. They have failed to deliver zile campaign promises zote ambazo waliweza kuwapea wananchi. Tutapunguza unga, tutapunguza taxes, stima itakuwa inapungua, mafuta yatakuwa yanapungua bei. Sasa hivi mtazamaji wangu, kila kitu kimepanda. Unaona kwa hizo vitu ambavyo waliweza kusema kwa hizo bracket, hamna hata kimoja ambacho kimeweza kupunguzwa, na badala yake mambo yote yameweza kupanda juu. Swala lingine mtazamaji wangu, angalia sasa hivi there is high rate of unemployment. Utawala huu wa Kenya Kwanza, kipindi cha kampeni waliweza kusema kwamba endapo watakuja kupewa mikoba ya kazi, watakuja kuhakikisha kwamba vijana ambao wana graduate kutoka vyuo vikuu, kipindi kile ambacho unakuta kwamba wamekwisha graduate tu hivi wanapata kazi papo, lakini hamna kazi. I've even seen some teachers online advertising that waliweza kufanya maybe physics, chemistry, lakini hawajaweza kupata kazi. Nimeweza kuona vijana wengine wanasema kwamba waliweza kusomea industrial chem lakini hawajaweza kupata kazi, ishara kwamba utawala huu ile kazi ambazo ama zile kazi ambazo waliweza kusema kwamba watawapea vijana hamna, ilikuwa ni hot air. Na nielewa mtazamaji wangu. So swala la unemployment limeweza kufanya wananchi kuweza kukufa moyo kabisa na utawala huu wa Kenya Kwanza. And that's why Oburu Odinga ameweza kusema kwamba mtu ambaye ataweza kumfanya Raila Odinga ama mtu ambaye atakuja kumfanya William Samoei Ruto apoteze uchaguzi ujao ni Raila Odinga.
Kwa sababu people trust more Raila Odinga than William Samoei Ruto. Na Kalonzo Musyoka hajaweza kuonyesha ule ukakamavu kwamba atakuja kukuwa rais wa taifa la Kenya. Ameweza kujifungia kwa nyumba yake, hajaweza kupita hapa nje akuja convince watu wa Raila Odinga kwamba endapo Raila Odinga atakuja kunipea mkono, mtanivotia, nitawafanyia hili na hili. Kalonzo Musyoka ametulia, Raila Odinga amtafutie kura. Unanielewa mtazamaji wangu? So suala lingine ambalo limeweza kufanya utawala huu wa Kenya Kwanza wananchi kukufa moyo nao na kutaka Raila Odinga aweze kugombea kiti cha urais na waweze kumpea kura, corruption. Swala la corruption, tribalism, nepotism, favorism. Masuala haya yote yameweza kujaa katika utawala wa Kenya Kwanza. Corruption hapa hivi pesa zinapotea, hata ijulikani jinsi ambavyo pesa zinatumika. Kitu ambacho wanaendelea kuongeza tu ni taxes, wanaendelea kuongezea wananchi. Lakini zile taxes zikikuwa collected, zikienda kwa serikali kuu, zinatumika vibaya. Corruption, favorism, tribalism. I think juzi tuliweza kuona yule mtu ambaye alikuwa anaitwa Henry Rotich, yule ambaye alikuwa ni waziri wa fedha kipindi cha Uhuru Kenyatta, yule ambaye aliweza kuachishwa kazi baada ya kuweza kupora pesa 66 billion za kuweza kujenga Arror na Kimwarer. Lakini sasa juu ya nepotism, tribalism, favorism, Bwana Ruto aliweza kumteua kama advisor wake in terms of economy. Yaani mwizi anaenda kuchaguliwa kuwe advisor wa Bwana Ruto eti kwa sababu anatoka kwa jamii moja na William Samoei Arap Ruto. So mambo kama haya ya watu ambao wameweza kuhusika kwenye corruption kuweza kuchaguliwa kwenye kazi tena yameweza kufanya wananchi kukufa moyo kabisa na utawala huu wa Kenya Kwanza. Na Oburu Odinga ameweza kuona mtu ambaye atakuja kuleta sanity hapa nchini ni Raila Amolo Odinga, and that's why ameweza kusema kwamba Raila Odinga anapaswa kuweza kugombea kiti cha urais 2027. Tukiendelea na hayo, Oburu Odinga ameweza kusema kwamba Raila Odinga aliweza ama ameweza kuondoka hapa nchini hii leo siku ya Jumanne kuelekea upande wa Germany kwenye ziara yake ya kikazi. Na hivyo basi katika yale mazishi ambayo Oburu Odinga aliweza kufika, alienda kumwakilisha Raila Odinga ambaye hakufika kwa sababu Odinga alikuwa anaorganize 1 2 1 2 hapa na pale kwa minajili ya ziara yake mambo yaweze kukua sawa. Kipindi ambapo baba atafika Germany, yale ambayo yatakuwa yanafanyika upande wa Germany, niko hapa kuweza kuhakikisha kwamba nitakufahamisha. Lakini kwanza kabisa pata ujumbe wake Oburu Odinga, alafu uweze kutupea maoni yako. Je, unaona baba aweze kugombea kiti cha urais 2027 ama aweze kumwachia Kalonzo Musyoka? Sema nasi.
Raila is not expired. Raila is still strong. If Oburu, his brother, is this strong, then how about Raila, just a child who was born yesterday? So when you talk of contestations for the leadership of this country, others, people who are with us in leadership, particularly in our own coalition, you should not pressurize Raila to tell you that you are the one who is going to take over. No, just talk to people. Come even here. If you force Raila to tell our people that they should elect you or they should nominate you to be their presidential candidate, without talking to them, without convincing them, they will not vote for you. So just come out and compete. Let Raila also be in the ballot. Let us be democratic. Let us select one best leader who will give us the leadership of this country. Let us not talk about it too early. Let us not give, let us give everybody a chance, including Raila. But here in Karachuonyo, we have been told that there is no ODM. We have been told that one of your sons, Omolo, is appointed. You call him PS of security. I want to tell Omolo, Omolo, we are very happy that you are the PS of security.
Please concentrate on your security jobs. Don't come with maize and beans to distribute here. Security is not good in our region. Just concentrate on your job. We are very happy that at least one of our sons is a PS there. We don't have problem with that. Even though Owalo is there, he's a minister. Let him concentrate on his job as a minister and let him deliver on the docket he has been given. Distributing maize and beans is not one of his dockets. That's not one of his responsibility. So our people want service. And you are trying to sell UDA here. But that is just like selling nguruwe in Saudi Arabia. It is poisonous. We don't like it. We don't want it. And it will not happen. It's not helping you. You should build your careers. And I want to tell Ruto, please, for a moment, Ruto, we know you so well. We have worked with you closely. Tell the country the truth. People are suffering. There is a lot of burden on the people. You are imposing too many taxes. And we know it as a fact, Ruto, and you also know it, that you will never raise more revenue by raising tax levels. You need to reduce the tax levels, expand the tax base, and close all the loopholes of corruption, and you will get enough money to pay your debts. You go to Rumeru and you cheat people that you have been working very hard to pay your debts. Now you have finished paying debts. That's why you have gone to Meru. But then which debts have you finished? You have not even paid the Eurobond. You have not even started paying it. And you are saying that all those ones were incurred by Uhuru. But you are earning money as the deputy president of Kenya up to the last minute. Why did you not resign? Why do you call it former regime? And you are part of it. So we want the truth to be told. Don't lie to Kenyans. Just tell Kenyans where the money is going. Kenyans are paying taxes. Where is the money going? I want to finish by bringing to you the greetings of my brother Raila Amolo.
What is your take, mpenzi mtazamaji? Je, wewe unasema kwamba Raila aweze kugombea kiti cha urais 2027 na ashinde kiti kile, alete sanity, amalize corruption, alete usawa, vijana wapate kazi, ama wewe unasema kwamba Raila Odinga amwachie Kalonzo Musyoka nafasi ya kugombea kiti cha urais na Ruto amshinde? Unaunga Oburu Odinga mkono kwamba Raila aweze kugombea kiti cha urais 2027 ama Kalonzo Musyoka aweze kupewa nafasi? Sema nasi na rejea ni mingi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Thank you Madam Winnie Omondi kwa kahawa yako. Tupatane kwa kanda ijayo.